Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, bila shaka ni mzima wa afya, na sasa hivi kama unavyojua nchini Tanzania tuna majonzi makubwa baada ya taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea siku ya jana, na makamu wa rais Mama Samia alitangaza taarifa za kifo chake, na siku ya jana saa 2 ndio aliweza kufariki, na taratibu za mazishi bado hazijawekwa wazi, lakini kama unavyojua kila mtu anaomboleza kifo cha rais mpendwa, rais ambaye kwa kipenzi cha watu, kipenzi cha wanyonge. Kila mtu kimoja anakuwa na lake la kusema kumzungumzia Rais Magufuli kwa mazuri aliyoyafanya katika kipindi chote hichi. Lakini leo nimekutana na mda wetu mkubwa sana Sheikh Sharif Majini ambaye amekuwa ni mpigania mambo mengi sana ya mengi mazuri ambayo anafanywa kwa serikali hii ambayo toka ianze miaka mitano ya kwanza na hii miaka mitano ya pili. Amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na serikali hii, lakini pia Rais John Pombe Magufuli. Lakini leo tutazungumza naye kidogo kuhusiana pia na mambo mengi ambayo amekuwa akiendelea. Ustaz Sheikh Sharif Majini, habari?
Nzuri kwa kweli. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Ni huzuni kwa kweli.
Huzuni ni kubwa sana, ni kubwa sana ambayo kwa kweli ilinifanya mimi jana mpaka nikalia usiku. Ilikuwa majira ya saa 6 saa 5 hivi kama sikosei usiku, kwa sababu mke wangu alijifungua siku ya jana akanipigia simu kuniambia kwamba hebu angalia TV, makamu wa rais anatangaza kifo cha mheshimiwa rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli nilishikwa na butwa, yani ilikuwa kidogo ni yani unasema mtu kama vile kwamba kupoteza ile fahamu. Ilibidi kwanza nikae chini kwenye mkeka, basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ni msiba na ni njia ya watu wote. Hakuna Mtanzania ambaye alitegemea kama kitu kama hiki kingetokea, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Mungu kampenda zaidi amiri jeshi wetu mkuu, mpambanaji, chuma, jemedari, mwamba, jiwe, mzalendo wa kweli ndani ya taifa letu. Hakika zawadi ametuachia, katuachia zawadi, zawadi ya daraja, zawadi ya daraja la Salenda, daraja la Kijazi, daraja la Mfugale lile pale nalo yeye kaliendeleza. Ametuachia mradi mkubwa ule wa kule wa umeme kama sikosei wa Rufiji. Ametuachia mradi mkubwa wa bomba la mafuta ambalo baina ya Uganda na Tanzania. Ametuachia mradi mkubwa wa SGR kama sikosei, mradi wa treni ya kisasa, na ametuachia uwajibikaji katika taifa letu, uwajibikaji wa kila Mtanzania ndani ya serikali na nje ya serikali. Yale mambo ya umimi yalikuwa hakuna. Lakini pia ametuachia kunyoosha baadhi ya watu ambao waliokuwa wakienda kinyume na utaratibu wa maadili ya utumishi wa umma. Ni mpenda wanyonge, wa machinga watamkumbuka sana. Leo ukitembea kila maeneo, sehemu mbalimbali, Kariakoo, Posta na maeneo mbalimbali ya jiji, wanauza biashara zao bila kusumbuliwa. Na jana usiku tumejionea wenyewe baada ya tangazo la kifo, vyombo mbalimbali vya habari vimetembea usiku kucha. Kwa tumeona wamachinga wanafanya shughuli zao mpaka usiku. Kwa kweli tunaambiwa sisi Waislamu kwamba anapokufa mwanadamu semeni mema yake, msiseme mabaya yake, mkumbukeni kwa mema yake. Na hakuna aliyekamilika isipokuwa ni Mungu. Mungu ndo amekamilika. Mungu hana baya hata moja, amekamilika. Na mema yake ndo hayo nimeyataja, na yako mema mengi ambayo watu watamkumbuka. Daraja la Magufuli kule Mwanza, nafikiri watamkumbuka, ni daraja kubwa sana ambalo kama litakamilika litakuwa zuri. Uwanja wa ndege wa Chato nafikiri watamkumbuka kwa hilo. Lakini kubwa zaidi ndege alizotuachia katika nchi yetu ni ujasiri, utumishi uliotukuka, na bado tumeambiwa kulikuwa na ndege nyingine zinakuja. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nchi imepata shock, bimaana raia kwamba wameingiwa na huzuni, na ndio maana hata wewe ukipita mitaani kote unaona watu wametulia. Lakini tunachotakiwa sisi kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Lakini pia akasema wa makana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajilan, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kufa ila kwa idhini yake Allah, kitabu chake ni chenye kukamilika. Tuna maombolezo ya siku 14 kama taifa, lakini pia nawasihi Watanzania wenzangu na viongozi wa dini tuendelee kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania. Tusiwape mianya watu ambao wanaotaka kulipasua taifa hili kwa namna moja ama nyingine, au watu wanaotumia vyombo vya habari kutaka kupotosha umma kadha wa kadha. Tanzania itabaki, mimi na wewe tutaondoka, lakini Tanzania itabaki. Kwa hiyo tuangalie kwanza Tanzania kwanza. Na kubwa, tumwombee dua mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye muda mfupi nafikiri atakuwa amiri jeshi mkuu wa Tanzania na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu akimwezesha, akimpa afya. Tumwombee dua viongozi wa dini, mama huyu Mungu ampe subira, ampe uvumilivu, ampe upendo, lakini atuvumilie Watanzania, kwa sababu Watanzania ndivyo tulivyo. Wapo ambao wanaolalamika na wapo miki na wapo ambao wako katikati. Uongozi uko hivyo. Uongozi huwezi kupendwa na watu wote, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ametuumba mimi na wewe, lakini wapo watu ambao wanamkana Mungu. Cha ajabu, katuumba mimi na wewe, lakini wapo watu wanamkana Mungu. Hata Mwenyezi Mungu alipoleta manabii, wakawakataa manabii, wakawakadhibisha manabii, aba wastakbari, wakawaona manabii hawafai, lakini Mwenyezi Mungu aliendelea kuwaleta manabii ili manabii hawa rusula mubashirina wa mundhirina, ameleta manabii wenye kutoa habari njema na wenye kuonya. Kwa hiyo Tanzania itabaki kuwa salama chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama mchapakazi, ni mama mwelewa, ni mama mpambanaji, ni mama ambaye na imani nchi yetu ataifikisha katika miongo hii iliyobaki minne katika sehemu iliyokuwa salama, kwa sababu hakuna kama mama, hakuna kama mama. Na aljannatu tahta akadamil ummahati, pepo ziko chini ya mama zetu. Kwa hivyo naomba tu respect sana na kumuheshimu sana mama yetu mpendwa huyu, na tuzidi kumwombea dua. Basi mimi maono yangu ni hayo tu, sina mengi mimi ya kuzungumza sana.
Okay. Umekuwa ukionekana mara nyingi kuhusiana na issue za tabiri za kwamba kuna vifo, kuna vitu vingi vitatokea, na kumekuwa kuna vifo hivi, labda unalipi la kusema kuhusiana na tabiri kama hizi?
Kuhusu utabiri wa vifo vya viongozi mbalimbali na watu mashuhuri na watu mbalimbali, mimi naomba leo nisilizungumzie. Anayetaka kujua utabiri wangu nilioutoa ataingia katika Bongo5 humo, na nyinyi mnaweza mkamrejeshea. Nilishazungumza hayo mambo, yalishapita. Kwa hivyo sipendi leo kuzungumzia utabiri wala sipendi kuzungumzia vifo, kwa sababu nilishazungumza na nina imani kwenu wameangalia watu zaidi ya 100,000 utabiri wangu Bongo5. Nimeshazungumza yote hali ya mwaka 2021. Kwa hivyo binafsi leo sitopenda kuzungumza chochote, ila ninachosema Watanzania tuwe na subira. Tumuombee rais wetu apate stahiki yake kwa malipo aliyoyafanya, kwa wema aliyotutendea. Mungu atamlipa yanayostahiki, lakini tumuombee zaidi Mama Samia Suluhu Hassan ili atuongoze Watanzania kwa upendo na umoja, na tuna imani kwamba mama atatuvusha salama. Asante sana.
Okay, labda la mwisho, kuna watu wana hofu kwa sababu wanahisi kwamba Magufuli ndo alikuwa ni kila kitu na alikuwa ndo jembe tegemezi, na kuondoka kwake ambako miaka kadhaa hajamaliza, ingawa Mungu amempenda zaidi, kumekuwa watu wakisema sasa itakuwaje, mambo yataendaje? Na sasa wale watu ambao walikuwa wakimpigania wakiangalia Magufuli, unajua alikuwa anapingwa na watu wengi, labda kwa upande huu hii inaizungumziaje?
Kila nabii anakuja na kitabu chake. Musa alipewa Taurati, Muhammad alipewa Qur'ani, Isa alipewa Injili, Zaburi alipewa Daudi. Kwa hivyo hata Mama Samia Suluhu Hassan atakuja na misimamo yake kama rais wa jamhuri. Kwa hivyo kuzungumzia watu kuwa na hofu, hata huyu aliyekuwepo watu walikuwa na hofu, hata yule aliyepita nyuma yake watu walikuwa na hofu naye, hata yule aliyetoka Mkapa watu walikuwa na hofu naye, hata yule Mwinyi aliyetoka watu walikuwa na hofu naye, hata baba wa taifa wakati anakuwa waziri mkuu kumtoa mkoloni watu walikuwa na hofu naye. Kwa hivyo hofu ni sehemu ya mwanadamu, ila mwanadamu unatakiwa kuwa na imani, kwa sababu Mama Samia ni msomi. Mama Samia amekaa serikalini muda mrefu, amekaa kwenye chama muda mrefu, amekuwa makamu wa rais miaka zaidi ya 5 hiyo. Kwa hivyo ana experience kubwa na amekaa karibu na Rais Magufuli. Kwa hivyo nina imani kwamba kiatu chake Mheshimiwa Rais Atapita katika njia ambazo zinazostahiki. Lakini pia rais anawashauri, na rais ni taasisi, rais sio mtu mmoja. Kwa hiyo na imani Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu atamwezesha na imani hiyo, na atamfanya kuwa rais bora katika marais bora wa Afrika. Allahumma amin.
Asante sana.
Asante.